Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Naam, naweza kusema safari ya maili 1000 huanza kwa hatua na tambo moja moja mbele. Leo hatua kwa hatua tumefika katika kijiji cha Koreri, kata ya Mbalibali, wilayani Serengeti. Ni moja ya kijiji kinachounda kata ya Mbalibali ambacho kijiji hicho kinaundwa na vitongoji vitatu: Kisiwani, Senta na Biafra. Lengo ni kukuhabarisha na kukuburudisha mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Na tumefanikiwa kuzungumza na wenyeji na wakazi wa kijiji hicho. Lengo ni kuzungumza ni yapi yanajiri katika jamii zetu, na tumefanikiwa kuzungumza na afisa mtendaji kijiji cha Koreri, Miss Esther Ndeke Morogoro, ambaye amewashukuru kwanza wakazi na wananchi wa kijiji hicho hasa kwa namna wanavyoendelea kujitolea hasa kukamilisha miradi katika kijiji hicho. Moja ya miradi katika kijiji hicho amezungumzia ni zahanati ya Koreri, ambayo pia amezungumza kwamba ina changamoto ya wahudumu, kwani zahanati katika kijiji hicho ambayo inahudumia vitongoji vitatu ina wahudumu wawili tu, jambo ambalo linasikitisha na wakazi wengi hawapati huduma ipasavyo. Lakini pia amesema wameweza kujitolea hasa kujenga shule ya sekondari katika kijiji hicho, ambapo mpaka hii leo wamefika katika hatua ya maboma manne. Hata hivyo, tumeweza kufanikiwa kuzungumza pia na mwenyekiti katika kijiji hicho, Mheshimiwa Mwita Mara Gesogwe, ambaye amesema kwamba anaendelea kuwashauri vijana kujitoa katika kujenga taifa, lakini pia anaendelea kuwashauri kuunda vikundi vya ujasiriamali ili kuepuka uwindaji haramu. Lakini pia aidha viongozi hao wamemalizia kwa kusema wanaiomba serikali iweze kuwasupport ili kukamilisha miradi hiyo ili wakazi na wananchi wa kijiji hicho cha Koreri wapate huduma ipasavyo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Esther Ndeke Morogoro, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Koreri. Kijiji hiki kwanza ni kati ya vijiji vitano vinavyounda kata ya Mbalibali ambayo inapatikana wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara. Na kijiji hiki kinaundwa na jumla ya vitongoji vitatu ambavyo ni kitongoji cha Senta, Biafra pamoja na Kisiwani. Na kwa upande wa kijiji cha Koreri, nichukue tu fursa hii au nafasi hii kuwashukuru sana wananchi kwa sababu ni watu ambao tumekuwa pamoja katika kuhakikisha gurudumu la maendeleo linafikia hatua nzuri kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe pamoja na jamii kiujumla. Kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021, wananchi tumeshirikiana sana katika kukamilisha miradi mbalimbali na pamoja na kuanzisha miradi mipya. Miradi ambayo tumeitekeleza kwa mwaka wa fedha 2020-2021 ni ukamilishaji wa zahanati ya kijiji cha Koreri ambayo ilikamilika kwa hatua ya 100% na ilifunguliwa mwezi wa 7, na ilikuwa ni mwezi wa 6 kipindi cha Mwenge. Pamoja na hilo, wananchi wamefanikiwa kutengeneza madawati shule ya msingi Koreri, madawati 60 kwa nguvu zao wenyewe. Lakini pia wananchi wamefanikiwa kukamilisha chumba kimoja cha darasa ambacho kilikuwa kina shida shida, kilikarabatiwa na kilikamilika na kinatumika. Lakini pia wananchi walifanikiwa kuanzisha ujenzi wa nyumba ya mganga kwa nguvu zao wenyewe. Na niseme tu nawashukuru wananchi kwa namna ambavyo wanaona kuna umuhimu wa wao wenyewe kufanya maendeleo ambayo yanawanufaisha wao pamoja na jamii kiujumla. Sambamba na hilo, kwa mwaka huu wa fedha 2021-2022 wananchi wamefanikiwa kuanzisha ujenzi wa shule ya sekondari Koreri ambayo mpaka sasa tumefanikiwa kujenga vyumba vya madarasa 4 ambavyo viko hatua ya maboma, lakini pia tumeanza chumba cha 5 ambacho kipo hatua ya msingi. Sambamba na hilo, Tumeanzisha uchimbaji wa mashimo ya vyoo vya wanafunzi shuleni hapo ambao bado unaendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ni niwashukuru sana wananchi kwa sababu wanajitolea na tunaona wana nia ya kuleta maendeleo kijijini kwao pamoja na kata pamoja na nchi kiujumla. Nimetangulia kusema kwamba kwa upande wa sekondari tumeshaona umuhimu huo wa kuwa na sekondari hapa kijijini na tumeanza ujenzi na tupo hatua ya maboma manne. Ni rai yangu sasa kwamba serikali itusupport sisi viongozi pamoja na wananchi kukamilisha madarasa hayo ili shule ifikie hatua ya kufunguliwa iweze kuwasaidia wanafunzi. Kwa sababu ni kweli ni changamoto kubwa, wanafunzi wanatembea umbali mrefu, shule ya sekondari wanaenda kusoma shule ya sekondari Kitunguruma ambayo ni shule ya kata. Kwa hiyo kulingana na adha hizo ambazo wanafunzi wanazipitia, ndio maana tukaona sasa kuna umuhimu wa sisi na wananchi kwa ujumla kujadiliana na kuanzisha ujenzi huo wa sekondari. Kwa upande wa primary tuna shule shikizi ambayo ni shule ya chekechea kwa kitongoji cha Kisiwani, na tupo kwenye mkakati wa kutafuta eneo au kupanua eneo ili tuanze ujenzi sasa rasmi. Tuna mpango wa kuitengeneza ile shule ili mwisho wa siku isaidie wakazi wa eneo lile kwa ajili ya wanafunzi kusomea pale shule ya msingi. Sisi kama viongozi tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha jinsia ya watoto wa kike hawapati manyanyaso kama hayo ambayo umeanza kuyazungumza. Nadhani tunashirikiana sana na mashirika mbalimbali, sana sana kuna shirika la Hope, tunafanya nao kazi, tunatoa elimu kwa wananchi, lakini pia tunawasaidia wale ambao wanakumbwa na matatizo haya ya unyanyasaji wa kijinsia, kuwaelekeza sasa ni namna gani wanaweza kupata msaada wa kisheria pale wanapokuwa wamekumbana na matatizo kama hayo. Na kwa kijiji changu nadhani matukio hayo yamekuwa sio mengi sana, niseme, japo yanaweza yakajitokeza, lakini tunajitahidi sana kuhakikisha wananchi wanapata elimu ambayo inawasaidia wao sasa kuepukana na mambo hayo au na vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia. Sisi tunashukuru kwa sababu tunaendelea kuona kazi inaendelea na tunashirikiana moja kwa moja. Niseme tu kwamba tunaiona kazi inafanyika kwa sababu mpaka hapa tunavyozungumza, hata licha ya kijiji changu kata, tumepata fedha ambayo fedha hiyo ipo shule ya sekondari Kitunguruma na inafanya kazi pale. Tuna ujenzi wa madarasa au vyumba vinne vya madarasa. Tutaendelea kushirikiana pamoja na kumuunga mkono kuhakikisha tunafikia lengo. Changamoto kubwa kwa sababu kituo hiki, zahanati hii mpaka hapa tulipo bado haijasajiliwa. Kwa hiyo sisi pamoja na viongozi wanaohusika tumekwisha kuzungumza na nadhani tunasubiri tu usajili wa zahanati hiyo ufanyike. Lakini pia tuna changamoto ambayo ni wahudumu wa afya, kwa maana ya watoa huduma ya afya zahanati hapo. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna watoa huduma wawili tu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto na nadhani serikali italiona hili na kutuongeza watoa huduma katika zahanati yetu ya kijiji cha Koreri.
Mwita Maro Gesugwe ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Koreri. Kwa upande wa vijana, naweza kusema kwa kijiji hiki sio uwindaji sana, ijapo siwezi kusema kwa asilimia mia kwamba sio uwindaji, lakini yawezekana wapo. Lakini pia sisi kwenye kijiji hiki huwaga vijana tunawashauri na hasa wanaunda vikundi vya ujasiriamali kwa ajili ya kusaidiana kupata mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuendesha shughuli za maisha yao kulingana na hali ya hewa. Mfano upande wa kilimo, unaweza kusema kwamba sasa tumehimiza wananchi kulima, lakini sasa ukiangalia kwa hali ya hewa ilivyo inakuwa ni shida, mvua inakuwa ni kidogo, kwa hiyo inakuwa shida kidogo. Sisi hapo huwa tunakuwa hapo na mikutano ya mara kwa mara Ya tunayoongelea masuala ya maendeleo, na ndio maana tumekuwa na maendeleo, tumekuwa na ujenzi wa zahanati, ujenzi wa sekondari. Naona tuseme labda tu ni kwa kipindi hiki ambacho kimekuwa ni kigumu, ndio labda tumesimama simama kidogo, lakini bado tupo tunafikiria kwamba tufanye nini sasa. Wakati huo tukisubiria kwamba tumepiga pale maboma manne, tunasubiri kwamba angalau hata serikali ikituwezesha sisi wanakoreri haturudi nyuma, tutachapa kazi. Kuna sehemu inafikia tunakuwa na ahadi za kutuwezesha kwenye maendeleo, lakini nafikia mahala unakuta wanatucheleweshea. Mfano tuseme kwenye majengo ya zahanati tuna nyumba tuliahidiwa ya mganga na kwamba tutapata msaada, lakini mpaka sasa hatujaona kitu. Kwa maana kwamba tukiangalia upande wa wananchi wenyewe wamejitahidi, wamejenga nyumba na zahanati, lakini kwa sehemu ambayo tuliahidiwa nyumba ya mganga bado. Haya, tulitegemea sekondari kwamba mwaka kesho inaweza ikafunguliwa, kiasi kwamba tungekuwa tumepata fungu sasa hivi tungekuwa tunaendelea na shughuli ya maendeleo. Lakini sasa kwa vile inafikia mahali tunapata hizo ahadi, wananchi wanasema kwamba ngoja tusubiri na serikali sasa tuone watupatie tunani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Upande wa primary pale tumetengeneza madawati, lakini pia kuna ukarabati tumefanya pale hata pale chooni. Tukiingia upande wa zahanati tumekamilisha zahanati na ikafunguliwa. Lakini pia tumejitahidi tumejenga nyumba ya mganga. Ingawaje bado kidogo imefikia mahala tukakwama tukapungukiwa, lakini kwa hali iliyopo sio mbaya. Vile vile tumeanzisha ujenzi wa sekondari ambao ujenzi huo tuseme kwa madarasa manne yamechukua kama miezi tuseme ni wiki mbili, majengo yakawa yamesimama. Upande wa barabara ni kwamba tuna changamoto kubwa, hasa tukiangalia upande wa kitongoji cha Kisiwani. Hapo kuna mto ambao ni mto Tabora, ambao ni changamoto hasa kwa wanafunzi ambao wanakuja hapo shuleni. Na tayari hatuseme mwaka jana kuna mtoto amewahi kuzama majini na akafa. Hasa hiyo ni kweli ni kwamba pale waga tunaliongelea, lakini tunafika mara tunakwama kwa sababu sisi serikali ya kijiji hatuna uwezo na tunayoitegemea ni serikali kuu. Tumeshalifikisha kwa sababu kama ni diwani ana taarifa, mbunge ana taarifa. Ombi langu ni kwamba labda serikali jitahidi wanapokuwa wametoa ahadi na wenyewe jitahidi kututimizia angalau kwa wakati mwafaka.
Kwa majina naitwa Bahati Lukanula, ni mtumishi katika zahanati ya Koreri. Kweli tupo watumishi wawili, ila kwa sasa hivi niko mwenyewe, mwenzangu alishaenda likizo. Kwa ni kweli tuna uhaba wa watumishi kulingana na utaratibu. Kwa sababu kawaida wanatakiwa wawepo watumishi angalau watano hivi, padawa hamna. Wengi wateja wengi wanaenda kituo cha jirani Mbalibali, kuna kituo kinaitwa Mbalibali. Kwa sababu hakina usajili, ila vituo vilivyo na usajili huwa vina akaunti ile, pia kuna hela ya uendeshaji, kwa huwa vinawekewa kila baada ya miezi mitatu. Kwa kituo kingekuwa kimesajiliwa tungekuwa na hela ya uendeshaji. Kwa kwenye hiyo hiyo hela huwa kuna hela ya dawa na vitu vingine, vifaa vya usafi na mambo mengine hivi. Nyumba kwa mfano, nyumba ya watumishi ni ile pale, ila haijakamilika hivi. Walisema watakamilisha muda sio mrefu.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, ni kwa umbali mrefu sana tumesafiri mpaka katika kijiji hichi cha Koreri. Na hapo tumeweza kuzungumza na baadhi ya viongozi, lakini pia moja ambao wamezungumzia ni uhaba wa shule, lakini pia wamezungumzia changamoto ya wahudumu katika zahanati ya Koreri, lakini pia wameiomba serikali iweze kufanya jambo, waweza kusema kwamba waione kwa jicho la pili ili kwamba waweze kuwasogezea au kuongezea wahudumu ili wakazi wa kijiji hiki cha Koreri waweze kupata huduma ya afya ipasavyo. Lakini pia wameweza hii ni moja ya nyumba ambayo ni ya mganga mkuu katika maeneo haya, haijamalizika. Hata hivyo pia Wameiomba serikali iweze kufanya jambo ambayo pia ni serikali ambayo tunaitegemea, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Serengeti TV na mimi ulikuwa nami Emmanuel Daniel. Tukutakia siku njema. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com. Bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.